Umeligundua kosa, unaenda kulitubia kosa, lakini mwisho siku katika kufanya hiyo toba unamwambia Mungu, nisaidie niweze kuliacha. Ili uache. Na mimi niliwahi kusema, epuka kuwa na dhambi kipenzi. Unakuwaje na dhambi kipenzi? Unakuwaje na dhambi ambayo unashikamana nayo mpaka dhambi inakujua na wewe unaijua? Yaani wewe na dhambi mnafahamiana. Naomba niongee ili Mungu amenikumbusha. Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Hii ni habari njema. Wala hamjaelewa. Nasema hivi, Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Ila Mungu ameandaa mbingu kwa ajili yetu. Watakaoenda motoni, na wahakikishia ni wale ambao wameamua wenyewe kwamba mimi mbinguni sitaki kwenda, naenda zangu motoni, nampa shetani company. Naona akienda peke yake atapata mtanziko. Yaani naomba niwaambie, kuokolewa ni rahisi kuliko kutokuokolewa. Maana ni simple tu. Unafanya dhambi, ni kweli unakosea, wewe ni mwanadamu, lakini unahangaika, unamwambia Mungu nisaidie, ninaumia, niache, Mungu nisamehe, nimekosa mimi, nimekosa mbele zako, nimekosa. Yaani unachutuma. Niwaambie, ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema mwenye haki ataanguka mara 7, naamu atasimama tena. Mbinguni hawataingia watakatifu ambao hawajawahi kuonja dhambi. Wataingia wadhambi waliokutana na Roho Mtakatifu, waliokutana na Yesu Kristo na wakaomba toba na msamaha, na wao wataingia katika malango yale. Niliwahi kufundisha mahali fulani nikasema, maana ya toba, unapoomba toba ni kwamba unasema hivi, Yesu, mimi nimekosea, ila mimi siwezi kuendelea kudumu katika makosa. Kwa hiyo naomba nguvu nje ya nguvu zangu. Na mimi naomba niwaambie hichi kitu. Kuna watu wamejitahidi kwamba hawatendi dhambi. Yaani anajitahidi kabisa. Kwa hiyo kwenye makambi, ya wewe usiniongeleshe, nataka usifanye dhambi. Kama mshenzi wewe anasema ya Mungu akubariki. Akubariki. Lakini muone ni kama anasema mshenzi mwenyewe, lakini anyway, Mungu akubariki. Anajitahidi kabisa kwamba asikosee, asifanye dhambi. Wakisema tusimame, anasimama haraka. Yaani ngoja niwaambie, hiyo utachemka. Na kuhakikishia utachemka. Hata wapo washiriki hapo tulipofanya mambo ya msamaha, mambo ya toba, wengine waka dhambi za miaka huko unakuta bado wanasema, hey, Mungu, yani kuanzia leo, nafahamu washiriki. Yaani wanasema kula zaka, yani mimi kuanzia leo mimi sitakula zaka na sadaka tena. Wapi? Mwezi uliofuata tu kwenye mshahara ukaongezeka. Baba, unaelewa majukumu yaliyo. Mwanadamu kwa asili hawezi kushinda dhambi. Tunahitaji nguvu nje yetu. Na ndio maana tunasema ya kwamba tunaye Yesu Kristo ambaye tunaweza tukamtegemea, mwamba wetu, wokovu wetu, tukijifungamanisha kwake. Yeye anasema, kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, ili ninapokaa ndani yenu nitazalisha tamaa ambayo sio yenu ila ni yangu ndani yenu, lakini kwa hiari yenu wenyewe. Ndio maana Yesu anasema, mimi sitaingia moyoni kwa mtu kwa lazima. Anasema tazama, nasimama, nafanyaje? Mtu akisikia nini? Ndipo atafanyaje? Ataingia. Anasema akiingia atakaa naye, si ni kweli? Halafu atakula. Kwa hiyo Mungu Yesu hataingia kwenye moyo wa mwanadamu kwa lazima, ila ni lazima mtu fulani achukue uamuzi wa kufungua mlango. Pastor, sijaelewa wazo lako hasa, unataka ufanye nini? Wazo ni hili. Siku Yesu atakapokuja, wale waliomkiri, wale waliotumia muda wake vizuri wa huduma yake ya upatanisho mbinguni, wale ambao watakuwa walimkiri waziwazi mbele za watu, na yeye akifika. Niliwahi kufundisha mfano mmoja. Kwa mfano hapa unakuta kuna mizani Jamani, hapa kuna mizani. Semeni, hapa kuna mizani. Hapa kuna nini? Hii mizani kila mtu atakapoingia mbinguni lazima apitie hapa. Si ndio? Jamani, lazima apitie hapa, si ndio? Na ili uingie, maandiko yanasema lazima isome mia ngapi? 100, kwamba we ni mkamilifu. Maana kinyonge hakitaingia. Si hilo fungu lipo eh? Kwa hiyo ukisimama hapa, kwa mfano mimi ninavyosimama hapa, mkiangalia huko mnaona ngapi? Yaani nyewe wenyewe mkinicheki na suti na nini na mambo ya mahubiri na nini, pastor. Vipi huko mkicheki ngapi? 100. Wewe. Wewe unanifahamu mimi wewe? Alafu unajua kuna ule wimbo wa kwaya wa Edaru, mimi ule wimbo unanichanganyaga ule. Mnaufahamu ule unaimbwa video video ya baba itaanza. Mnaufahamu? La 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 la. La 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 la. Hebu imbeni hiyo la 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 la. Wewe hakuna msaada ambao si mwimbaji, wewe fuata tu. La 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 la. Turudie. La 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 la. Video ya kwanza. Ule wimbo bwana ni wimbo mbaya sana. Yaani wakiimba hivyo la la la, jamaa anashika mic. Video ya kwanza. La la la. Ni video ya wachungaji. Ah. Kama nimeanzia hapo. Tutapimwa na sisi kwenye video tukiangaliwa tunagundua ya kwamba walikuwa wachungaji waliovaa makoti ya rangi ya kondoo, lakini wengine ndani yao ni mbwa mwitu. Matendo yetu yatakuwa wazi mbele zetu. Wengine tutajificha tukisema ya kwamba hatukustahili. Lakini video haishii hapo, kumbe na wazee wa kanisa. La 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 la. Video ya wazee wa kanisa wewe. Na haishii hapo, inaenda mpaka kwa washiriki. Sasa Yesu akija, kwa sababu kuna mizani. Na hapo mmeona imekuwa ngapi jamani? Yaani si 100 mwanadamu hayupo jamani. Kwa hiyo ngapi hapo mkicheki? Ila mama nani? Yaani nakuhubiri kote huko 50. Mama unajua nimeacha vingi sana. Tufanye hata 80 eti. Au hata 90 eti. Si vichache tu vimesalia. Lakini hata nikiwa na 99 kwani naingia? Ni mpaka iwe ngapi? Sasa ikiwa wale watu waliojisalimisha kwa Yesu, Yesu anapowaona ya kwamba walikiri dhambi zao mbele zake, walimimina mioyo yao kwake. Hawakubakisha hata lepe la dhambi ambayo haikutubiwa. Yesu ikifika zamu ya hao watu anasema hapana, huyu Joshua aliungama. Ni kweli namfahamu na tabia 1, 2, 3 za hovyo, lakini aliniungamia. Namfahamu. Tafadhali Mwokozi. Anamwambia Mungu, naomba nisimame badala yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasimama Yesu. Oya ndugu zangu, mkicheki huko ana ngapi? Haleluya. Alafu aingie anasema Joshua, pita. Kwa hiyo napata free pass. Wacheki huko watu mzee kuda adeki. Nimeingia sijaingia? Nikiingia sinapewa taji kwamba mimi naitwa mshindi. Lakini mimi nikipiga mahesabu nasema hivi, mimi ni mshindi kwa yale mambo ya kijinga kiasi kile. Mwisho nazivua taji. Maandiko anasema katika Ufunuo tutazivua taji wote, tutaziweka miguuni pa Yesu. Enyi watu, mtumainieni Yesu. Usidumu katika dhambi. Kutokuokolewa ni ujinga na ni uzembe. Kuna watu mpaka wanamwambia shetani, yani unajua mimi shetani ananipitia, yani alinipitia. Wewe unapendaje kupitiwa naye? Yani unapitiwa, mnafahamiana kiasi hicho mpaka anakupitia. Kwani useme Yesu amenipitia ndio nikaja kutoa zaka na sadaka, nimepitiwa na Yesu. Kataa kupitiwa na shetani katika jina la Yesu. Naomba jioni ya leo, kati ya ombi tutakalolifanya jioni ya leo, tumwambieni Mungu atupe ushindi dhidi ya dhambi. Niliwahi kukutana na bwana mmoja nilikamfurahia sana kwenye maisha yangu. Sijawahi kukutana na mtu wa namna hiyo. Anasema, "Pastor, niombeeni, nimefanya uzinzi mpaka nimechoka." Yaani mimi mwenyewe nimechoka. Ila nashangaa siachi. Nimenusurika kufa karibia mara 3.
kuuliwa na wanajeshi, lakini nashangaa siachi. Anasema pastor, nina hela, lakini hela zangu nimejengea wanawake nyumba mahawara vibao mno. Ona hii nyumba, unaona hii? Nilijengea kimada hii. Unaona hii nyingine hii? Anasema lakini saa hizi nimechoka. Yaani mwambieni Yesu anisaidie sasa. Naomba niwaambie ndugu zangu, imefika hatua tusifanye unafiki mbele za Bwana. Kama unakosea changamka haraka, wokovu bado ungalipo. Yesu hajatukatia tamaa. Naomba niwaambie, hata kama tumedumu kwenye dhambi kiasi gani na tumekaa kwenye dhambi kiasi gani, naomba niwaambie, ishara tu ya jioni ya leo kuwa mahali hapa, nikupe habari njema, wewe unaokolewa. Wewe hujaenda mbali kihivyo, wewe umekumbuka na kwa makambi. Hata kama umekuja tu jioni, lakini angalau fahamu zinakuijia kwamba wacha Mungu wamekusanyika mahali. Kuna habari njema, unaokolewa. Ila sasa ifike hatua weka nukta kwenye dhambi kwamba imetosha. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Lakini Petro haishii hapo, anawaambia jiokoeni kutoka katika kizazi cha kikaidi, chenye moyo wa ukaidi. Kuna watu hata waambiweje ni wakaidi tu, ni wabishi tu. Mimi nimemwambia Mungu, naomba unipe moyo wa nyama wa kuokolewa. Nikiambiwa hichi hapana, niwe na uwezo wa kusema sawa. Na mimi naomba niwaambie, watakaookolewa ni wale walio na mioyo ya nyama, ambao wakiambiwa makosa yao, wakiambiwa dhambi zao, wakiambiwa wamekosea, hao wanaweza kuwa na mioyo inayosema ni kweli nimekosea, niko tayari kuanza upya na Bwana anisaidie. Hao ndio watakaookolewa. Si watu wa kusema nimeweka msimamo katika hili anitoi mtu. Mioyo milaini. Na mimi nawaambie, kwa sababu mbinguni hatupajui njia, lazima tukubali Yesu atupelekeshe anapotaka. Halo? Kwa hiyo na mimi nimwambia Mungu, yani wewe unachoona hakitakiwi kwenye hii njia, niambie chap chap nikiacha. Kama makoti ya sampuli hii hawayataki huko mbinguni, navua. Makoti ya namna hiyo hatuyataki, navua. Sasa mama fulani, wewe unaambiwa hicho hakitakiwi, kama hicho hakitakiwi bora nisiingie. Wewe umeona dunia hii ya kukaa hii wewe. Jitoeni, jiokoeni na kizazi hichi. Hichi kizazi sasa hivi kimeenda pabaya mno. Naongea na vijana. Hichi kizazi kimewapeleka mahali ambapo wakati fulani watu hawajaoana na wanaishi pamoja, na kizazi kinasema ni sawa, ili nimfahamu vizuri kwa undani. Halafu karibia na ndoa ndo anamwambia wewe amia geto hilo na mimi niamie geto hili ili tukaoane. Hasa mnamdanganya nani? Sasa hivi pastor, yani unaenda kufungisha ndoa mpaka unaogopa kuwauliza watu. Yaani kwamba nyie tayari au bado? Yaani siku hizi hatuulizi hilo. Hasa utauliza tayari au bado? Yaani unatafuta kesi tu pastor. Kuna ambaye bado kweli? Labda uulize mara ngapi. Na kuna watu na ujasiri wanasema, hata kuna mmoja anamwambia mwenzake, wewe unakumbuka idadi? Hawakumbuki hata idadi. Mara ngapi? Watu wameshatoka huko. Ninakemea katika jina la Yesu, jiokoeni katika hicho kizazi. Sio sawa. Hatuwezi kupelekwa na ulimwengu, sisi tunapaswa kuupeleka ulimwengu. Yesu alipo, tuwapeleke mahali hapo alipo. Sasa kuna kitu kizuri nakipenda kwenye lile kanisa ninapomalizia. Maandiko yanasema wakakaa pamoja, halafu wakaonyana pamoja, halafu wakala pamoja, wakawa wanamega mkate kwa pamoja, halafu wanamega mkate nyumba kwa nyumba, halafu wanafika mahali wanakula chakula chao, tena wanasema kwa upendo na kwa moyo mweupe. Halafu maandiko yanasema Bwana akalizidisha kanisa. Wakawa wanashirikiana pamoja, wakaitana ndugu. Naomba niwaambie, unajua sisi baada ya kuitwa Wakristo tunafanyika kuwa ndugu.
Na ndio maana ukikuta sasa hivi umetua Dar es Salaam, na zamani ndio hivyo ilivyokuwa. Sijui hicho kitu kimeenda wapi. Zamani ilikuwa ukitua mahali wala utafuti ndugu yako wa kabila lako, unatafuta Muadventista msabato mwenzako. Halo? Unaulizia kabisa kwamba hapa kuna msabato yoyote? Wakikwambia ni pale, ukiingia tu ukijitambulisha, mimi ni msabato, natokea Ibamagululu huko katika sijui na nini ya Kahama. Wanasema hamna shida, ingia. Ukiingia tu watakuelewa. Wakianza tu kuimba kanami, ukibwabwanya tu wanaelewa. Lakini ulikuwa unaeleweka tu na yeye anaimba. Nashangaa jamani, kipindi cha lesoni nasema nisubirieni kidogo na mimi nikatoe lesoni yangu. Maana wa zamani wale walikuwa wanatembea mpaka na lesoni zao. Anasema kumbe ni ibada ya ibada. Naye anatoka. Nashangaa ananiongeza, maana ni ndugu na wanakula pamoja. Na hakuna swali, maana wameunganishwa na Kristo. Palipo na upendo pana Mungu, na palipo na Mungu pana upendo. Na watia moyo kanisa la Tegeta, kaeni pamoja kwa umoja. Kuleni pamoja. Leo tuna kizazi cha ovyo mno. Watu hata wasalimiani kanisani. Wametoka kwenye ibada, kila mtu anakula 50 zake. Huyu anaingia kwenye gari yake, huyu anapepea na vioo vyake. Tena unasikia tu hi, hi. Ya. Tauli mchana, tauli. Yaani sio kile kizazi cha kung'ang'aniana kwamba twende kwangu, twende kwangu, twende kwangu bwana, twende kwangu. Na ngoja niwaambie wale washiriki wa zamani wale tulio, mimi nimewakuta wale. Wale washiriki wa zamani walikuwa wanaweza kumbembeleza mtu aende kwao wakati hawana uhakika wa chakula. Na unakuta mama amefungasha raia wengi mno anaenda naye kwake. Huku anawaza kwamba hivi watakula nini. Lakini kawakaribisha kwa furaha. Na uwezi amini hata hakukuwa na nyama, lakini walichekelea. Maharage yalikuwa yamewekwa nazi hivi, yanameremeta hivi. Watu wakila kidogo tu wanashiba, wanasikia raha, alafu nasikia turudini kanisani, wanarudi wote na chakula kimebaki na mama alikuwa amepika kidogo. Huo miujiza alikuwa anatokea. Siku hizi watu wamepika mahotipoti mengi lakini hawamalizi chakula na njaa bado wanayo. Na chakula kipo. Maana wameenda wenyewe tu, yeye mama na vitoto vyake viwili. Na kila kitoto ni uamsho kula, wewe kula sili, wewe kula sili, wewe sili. Na chakula kipo. Hey, Bwana tupe ushindi wa kanisa la zamani. Kanisa linalopendana, kanisa linalojaliana, kanisa linalomwona mwenzake viatu vimeisha, anasema hapana, nitauza vingine nimpe na fulani naye avae. Kanisa ambalo watu hawasemani, watu wanatiana moyo, watu wanategemezana, watu wanainuana. Bwana aturejeshe katika kanisa la zamani, kanisa la mitume. Wanamega mkate, wanakula meza ya Bwana. Leo hii kuna watu ambao hawapendi meza ya Bwana. Wakisikia meza ya Bwana, mimi siwezi kula, najua mwenyewe mambo yangu, sijatengeza sawa. Unaona raha kukimbia meza ya Bwana. Weza kuwa nakimbilia meza, wao unakimbia meza. Maana anasema fanyeni hivi, mnapofanya hivi mwaitangaza mauti yangu hata kuja kwangu. Wewe unakimbia. Wewe unatangaza nini sasa? Eti sijapatana na mke wangu, tumegombana. Kwa hiyo si mwambie samahani hapo. Na ni kunyoka tu. Na unajua tusipozoea kumwambia Mungu samahani, hata wanadamu wenzetu tunaweza tukawakosea na tusiwaambie.